Tukizungumzia mziki wako, umekuwa kimya kidogo sasa hivi kwenye muziki, ndio maana watu wanakuwa na maswali mengi, ni huenda labda Q Boy kaamua kuachana na mziki kabisa. Kuna ukweli gani ama kuna kitu gani kimejificha ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na Q Boy na mziki?
Kiukweli naweza kusema si wapi 80% kwa hayo maneno walokuwa na discuss kuhusu mimi ni kwamba mziki wangu ukitazama nilitoa video kama 3-4 za kufatana, alafu kwa kipindi kifupi. Ni kwamba nimeenda tofauti na target. Kawaida ilikuwa inatakiwa miezi mitatu nyimbo, miezi mitatu nyimbo, lakini mimi nimeenda miezi miwili, mwezi mmoja, vitu kama hizo. Ni kutaka kuonyesha kwamba nipo na kile nilichokuwa na produce kipo. Na this time nikastopisha kidogo ili niweze kufanya, nilitizama kazi nilizofanya mwaka jana na huu ni mwaka mpya. Kwa hiyo watu wana expect kuona kitu kikubwa tofauti na kile nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo inanigharimu kukaa chini kupata backup na kufanya kitu ambacho kitakuja kumshangaza shabiki ambaye alikuwa ananisubiri. Yani kama ulivyokuwa unakaa sebuleni unasubiri chakula, afu chakula kinakuja wakati mwafaka. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, na imani kwamba kazi mpya tofauti, level nyingine, Q Boy mwingine watazipata soon tu.
Tutegemee kazi yako baada ya muda gani?
Yani hapa tunaongea, nafikiri tunaweza kuhesabu masaa. Nikisema masaa naweza kuhesabu kwamba nafikiri next week kuna kazi inaweza kuwa ipo hewani na watu wakajua au wakapata ufahamu wa kujua kwamba kweli huyu jamaa alikuwa na haki ya kukaa kimya kwa sababu alichokiproduce ni madini tosha.
Umefanya kwa producer gani?
Hiyo sasa nafikiri kazi itajieleza kwa sababu nina kazi nyingi kiasi kwamba ni maamuzi tu ya kujua ipi niiachie. Sasa naweza kusema producer fulani alafu kazi naiachia ni ya mtu mwingine, kwa hiyo bado still nitakuwa naongopa kwenye kipaza sauti mbele ya mashabiki zangu. So na sio picha nzuri.
Okay. Mtu gani unatamani ufanye naye kazi hasa kwenye swala zima la mavazi?
Alikiba
Alikiba. Unawish kufanya kazi na Alikiba?
sana.
Hem, neno moja kwanza kwa Alikiba sasa hivi kama anatazama right now, yani ku appreciate ama kutamani kufanya naye kazi.
Yeah, mimi na appreciate anachokifanya na pia naweza kusema tu ni moja ya mtu ambaye naona kwamba kuna gap fulani ambayo mimi nikipata nafasi ile naweza kufanya kitu ambacho upeo wangu nilokuwa nao kwamba kuna kitu hichi na hichi naweza kukiweka hapa kikapatikana kitu fulani ambacho kikaleta utofauti wa ulokuwepo. Simaanishi kwamba walokuwepo hawawezi, namaanisha kwamba kunaweza kuwepo mabadiliko fulani alafu na ikaja flavor nyingine. Kama flavor iliyokuwepo ni orange, ikaja hata mirinda nyeusi au vanilla.
Okay, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako sasa hivi.
Mimi nawapenda sana na wa expect kitu kikubwa sana kutoka kwangu. Ukimya wangu una maana, nipo jikoni. Ukimwona mtu amekaa kimya sana anatunga sheria, na sheria ikija basi wataelewa nini kilichokuwa kinaandaliwa. Mi wanipe muda na wasiache kunishika mkono. Nawapenda sana mashabiki zangu kwa sababu ni moja ya watu ambao hawajawahi kuniangusha, huwa wananipaga backup. Kama unavyojua usipopata backup kwa mashabiki, bila mashabiki Q Boy si lolote, si chochote. So na expect na naheshimu sana uwepo wao, na wa expect me kupata kutoa kazi nzuri sana kiasi ya kwamba naamini sijawahi waangusha na sitowaangusha. Ukimya wangu upeni subra, na subra huvuta heri, na heri ipo njiani. Soon tu tutaelewana, tutasomana.